Wakati unamtumainia mwanadamu umelaniwa, ama njia fulani haifai machoni pa Bwana. Lakini tena hapo hapo utaona mtu ameacha njia za kiungu, anaendea hizo njia zingine. Nataka kusema kwamba macho ya Bwana ni makali mno. Basi Yona akaamua, sitaenda Ninawi, mahali ambapo Mungu amenituma, nitaenda Tarshishi. Huo ulikuwa ni uamuzi wake. Lakini nataka kukwambia kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu lazima utatimia. Haleluya! Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu lazima hayatatimia. Hakuna mwanadamu hata awe na nguvu kiasi gani atazuia mpango wa Mungu ama atazuia mapenzi ya Bwana. Hata kama utaamua kujificha, hata kama utaamua kuendea njia ambazo hazifai, bado Mungu atatimiza mpango wake. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kama mapenzi ya Bwana ni wewe uirithi mbingu, hata ukajaribu kutoweka kwa wokovu, utafanya kazi ya bure, bado atakufuata na atakushika mahali. Jina la Bwana na liinuliwe. Yona akaenda akajificha ndani ya merikebu. Merikebu ambayo ilikuwa inaenda wapi? Inaenda Tarshishi, si ile ambayo inaenda Ninawi. Akakataa kutii. Aliamua aende kuhubiri Injili, aende mahali ambapo Mungu hajamtuma. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inaniambia kwamba alipoenda hapo kwa hiyo merikebu, aliingia katika chumba cha sirini, chumba cha chini sana, ili watu wasimtambue, watu wasimwelewe. Lakini nataka kusema kwamba hakuna mwanadamu anaweza kukimbia uso wa Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Hakuna vile unaweza kimbia uso wa Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yeye alijipatia moyo akasema, nitakaa chini ya hii merikebu, kwani ni nani ataniona ama ni nani atajua? Kuna watu wanaendaga kwa merikebu za dhambi, wanatenda dhambi chini ya maji, wakisema ni nani ataniona, ni nani atanijua, mtumishi hayuko karibu na mimi. Tambua siku ya leo kwamba macho ya Bwana ni makali mno. Haleluya! Macho ya Bwana ni makali mno. Macho ya Bwana ni makali mno. Hata wale ambao wanawazia wengine maovu, macho ya Bwana ni makali mno. Jina la Bwana na liinuliwe. Yako tayari kuona kile ambacho kinafanyika katika siri. Basi Yona akajivalisha ujasiri, akasema nitakaa chini ya hii merekabu na kuna mtu ataniona. Lakini hakuweza kutambua ya kwamba yule Mungu aishie juu ya kiti cha enzi, macho yake yalikuwa ni makali mno, alikuwa anamwona mpaka kwa mawazo. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Hata kabla hajapanga, Mungu alimwelewa mawazo yake. Wakati anaingia kwa markabu na kujificha, Mungu aliona hali hiyo. Lakini nataka kusema kwamba yuko Mungu mbinguni. Wakati ameingia ndani ya hiyo merikebu, mambo yalianzia mahali pale ambayo si ya kawaida. Kukawa na tufani, kukawa na mahangaiko kwa wale mabaharia ya kwamba chombo kinataka kuanguka, maana mchafuko umeingia. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Mara nyingi tunazo merikebu za kila aina. Jamii ni merikebu. Haleluya! Kanisa ni merikebu. Hata nchi yenye tunaishi ni merikebu, inabeba watu wengi. Lakini nataka kusema kwamba kuna watu wamechangia mchafuko ndani ya jamii. Kuna watu wamechangia mchafuko ndani ya kijiji. Kuna watu wamechangia mchafuko ndani ya makanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuficha dhambi ndani mwao, hali ya kutotii, kukataa kukaa kwa mpango wa Bwana imeleta mchafuko. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Hapa ndo unajua kabisa kuna merikebu mbili. Kuna merikebu ya Yona Ambayo Yona ni mtumishi akasababisha ikaleta mchafuko, na kuna merikebu ya Yesu, haleluya, ambamo Yesu yumo ndani. Hata kama mchafuko ule ukatokea, basi kwa sababu Yesu ana uwezo alisimamisha mawimbi. Kwa hivyo mchana mwema wa leo, tamani ndani ya merikebu yako uweke Yesu. Unaweza weka mwanadamu akakuletea mchafuko. Haleluya, jina la Bwana na liinuliwe. Lakini ukiweka Yesu ndani ya merikebu yako, mahali ambapo kuna machafuko, yeye anasimamisha. Lakini kuna wanadamu ambao wamekataa kutii kiungu, mwisho wa siku akaletea wenzao mchafuko. Hiyo roho ndani ya kanisa mimi naikemea. Haleluya. Hapo ndio huwa namwambia roho afanye mchujo, maana kuna mtu anaweza kimbia kanisa lingine, kumbe anakuja kujificha. Sisemi nyinyi ambao mmekuja hapa. Haleluya. Ni neno nafundisha, sijui ukasema niwe unaambiwa. Hapana. Haleluya. Kama imebidi nitoke kanisa, sinatoka tu, naenda mahali ambapo nabarikiwa, lakini naleta hilo neno kulingana na ujumbe wa leo, ya kwamba kuna watu ambao labda amekimbia sauti ya kiungu, anakuja ndani ya merikebu ya kanisa ama ndani ya nyumba yako, ni mgeni ambao unamkaribisha, lakini kumbe ukajiletea shida. Jina la Bwana na liinuliwe. Wale mabaharia waliweza kupatwa na shida, maana mchafuko ulianza kwa ajili ya kile chombo chao, kumbe ni kwa sababu ya mtu amekataa kutii. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtu anaweza kataa kutii hata mtumishi, akaletea shida kanisa shida, akaletea waumini shida. Jina la Bwana na liinuliwe. Kukawa na shida mahali pale, mchafuko ambao si wa kawaida. Hata wewe ndani ya nyumba yako kunaweza kuwa na mchafuko, ukaenda kwa mtumishi akuombee, hali hiyo ikakataa kutulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekataa kutii kwa njia moja na nyingine. Kuna mambo mengi tunakataa kutii. Naweza gusia kutoa kwa ajili ya fungu la 10, ni amri ambayo tumepewa na Bwana. Even sisi pastors tuna tithe. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Najua hapo nitakugusa kidogo, lakini itabidi, maana sasa ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ikawa kwamba Mungu anakunenea, si mwanadamu amekwambia wala si mchungaji, ya kwamba pale kanisani unafunguliwa macho ya kwamba inafaa upeleke labda mkiti, na labda Mungu akakubariki na hizo fedha kabisa, kwa rai maoka njala nirenjaga hapo, unakosa kutii. Kwa hiyo kuna wakati pia Mungu anakunenea fanya hivi na vile, si mwanadamu amekuambia. Wakati mwingi tunakiuka sauti ya Mungu, si Yona peke yake. Yeye aliambiwa aende Ninawi, hakwenda Ninawi, akaenda Tarshishi. Lakini kwetu sisi labda hujatumwa ujumbe wa kiungu peleke mahali, lakini kuna vile Mungu anakunenea. Mtoto fulani hana viatu, na Mungu anakufungua macho kabisa ya kwamba wewe ndio utamnunulia ule mtoto viatu kwa kusholawa. Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Tumeambiwa tutii katika mambo mengi, hata mahali fulani, si lazima hapa kanisani, pale kwako nyumbani unaambiwa na Bwana, unasikia sauti inakunenea. Mara wakati mwingine tunasema nasikira kilambo chikinzera. Sikia kitu kinakwambia, bora ni kitu cha kuleta utukufu wa Mungu, ujue huyo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini watu wengi Roho amesemezana na wao, lakini hawakuelewa ni Roho. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanenewa na Roho. Mwingine anajaribu kukana. Ai, si Mulungu ngyu, si Mulungu ngyu. Haleluya.
Hallelujah.
Ukakataa kutii. Kisa na maana unaona labda si Mungu. Nashukuru Mungu kwa uaminifu wake. Ajapo kunenea, ukienda kwa miguu zake mwambie Bwana, kama ni wewe nahitaji ukanene tena. Mungu ni mwaminifu, ujumbe anaurudisha tena.
Amen.
Hata kama hata kunenea wewe, kuna mtu atamtumia.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwingi tumekiuka sauti ya kiungu. Haleluya.
Hallelujah.
Tukashindwa kutii. Jina la Bwana na liinuliwe. Tumeshindwa kutii kwa mambo mengi. Nimegusia mambo na kutoa, hata kando na kutoa kuna mengine. Unasikia kwenda mahali labda watu wanafanya pati zao, huelewi pati za aina gani. Unasikia Roho Bwana akikwambia usiende. Roho Bwana uongea pole pole tu. Usiende. Lakini kwa sababu kwa kuja kushabikia pati, si kweli? Nataka kushabikia pati. Kila mtu ajue mama Kokalo alikuwa hapa. Unatoka guchu guchu. Sana roho tukikanya tu. Ufike mnyango nikonela mgeni. Mbio mbio. Hai bwana kwa mani una venda na venda venda. Nje uje mgeni nje rwale. Ukuba richo chao usende pale. Kwa ajili ya kutotii. Jina la Bwana na liinuliwe. Unaenda pale vyakula vimepikwa vizuri, unakula, unashabikia chakula. Kabla nyuma ujana kalokudebia nduluko, maana umekosa kutii. Lakini ukija muvi wawoka tofauti tofauti, mara tumbo inakatakata. Mimi nabonya badade. Na non bonya baba. Wakati mwingi ndebonya badani mlungu, ni mtungi. Dada bonya badani mlungu. Haleluya. Unapokataa kutii, unafikia mahali unagonga mwamba kwa njia moja na nyingine, ya kwamba Mungu alikunenea akakufundisha, lakini ukadharau. Mara nyingi tumedharau sauti ya Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Yona alipoidharau hiyo sauti ya Bwana, yeye aliamua kwenda kujificha, Mungu asimuone. Akaamua kukimbia, akajificha chini ya marikebu. Marikebu ikaanza kuchafuka, wale mabaharia wakapata shida, wakaanza kujiuliza kwani kuna nini? Wakaanza kutazama kwa mtazamo wao wa kibinadamu, wakagundua ya kwamba kulikuwa na siri chini ya merikebu, kulikuwa na mtu ambaye amejificha, na siri ya wao kupata shida namna hii kwa ajili ya mtu ambaye amekataa kusikia sauti ya Bwana. Haleluya. Wakati tunakaa watu ambao hatutii, hata kanisa halikui. Maana unapokuja kanisani na ndani yako Mungu alikunenea umekataa kutii, basi ile roho inakusumbua. Sasa ndio maroho unayaamsha. Jina la Bwana na lipewe sifa. Unajikuta ya kwamba kwa dima kubonyi kansilazi roho asishuke kwao kwa sababu ya wewe mtu mmoja. Jina la Bwana na liinuliwe. Wajua tukiwa pamoja kwa umoja, Mungu hajaji kama mimi ama wewe, anajaji kama kanisa. Unakuta kwamba mtumishi hapa mbele unampatia kazi kubwa, naomba roho ashuke, roho atembee. Kuna mmoja hakutii. Unaambiwa kwamba tusinamie miungu. Umwiguwa nyadi kilomba malombi kilemere morubo senobo ni ai nilagaya nende kuja mtu. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Ukirudi hapa unazuia hii merikebu kusonga. Nimekuja kugundua kwamba makanisa mengi yanaangushwa na watu ambao wako na hiyo roho ya kutotii. Ngaja kugundua kwamba jamii nyingi zinaangushwa na watu ambao wako na hiyo roho ya kutotii. Shule nyingi na mambo mengi hayaendi vizuri chini ya jua kwa sababu ya hiyo roho ya kutotii. Hata sisi tunapitia pagumu mpaka kifo kikaja duniani kwa sababu ya Adam na Hawa walishindwa kutii. Kwa hivyo sisi kama kanisa la Bwana lazima tukatae hiyo roho. Mwambie Bwana natamani kukutii. Unapotii kwa Bwana unapenya katika kila sehemu. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu huwa wanaenda wanafika ukutani, hakuna mtu unaweza kumgeukia. Yona alienda akafikisha wenzao ukutani. Mambo ni mawili, aidha Yona atoke ndani ya kile chombo ama merikebu iangamie. Jina la Bwana na liinuliwe. Unaweza kosa kutii ukaangamiza hata nyumba yako. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo tuamue jambo moja, tumtii Mungu. Haleluya. Mungu anaponena tamani kumtii. Kanisa hili litainuliwa na Bwana ikiwa tutatii. Nakumbuka wakati Mungu alikuwa ananenea nitoke huko juu. Nilipokaa Sikuwa na uamuzi wa haraka kwa sababu nilikuwa naona niko na kondoo wengi pale, especially Wednesday. Saa ile nilikuwa na count 70, hata wakati mwingine wanazidi zaidi ya hivyo. Nikawa nasema Mungu, wacha nikae kae. Nikaambiwa usipotii hii kanisa hii nitaivunja vunja kwa ajili yako. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na ikabidi nitii kwa sababu ya zile roho ziko pale. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kutii ni bora kuliko dhabihu. Ikabidi wale mabaharia wapige kura, watafute kundani. Wakristo siku hizi hawaombi, na bila shaka hiyo njia sisi tunaweza piga nayo kura, kupiga goti na kuuliza Bwana, hapa kuko na shida gani? Hawa mabaharia waliingia ndani, wakaanza kutafuta shida iko wapi. Merikebu inazama na bila shaka tutaangamia. Lazima tujue shida iko wapi. Shida haikuwa kwa merikebu. Haleluya. Shida haikuwa kwa mabaharia. Shida ilikuwa kwa mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa mtumishi wa Bwana, unaweza kuwa mtu ambaye unatend church service kila wakati, hata labda kutoa unatoa sawa, lakini ukakiuka amri za kiungu, ukasababisha wengine wakaumia. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo pia huombea watu ambao wamegonga ukuta. Jana usiku ndio Mungu ananifunulia fulani na fulani na fulani walikataa kunitii. Kwa hivyo watu hao hata kama mimi nitaomba nifike wapi, itabidi warudi kwa magoti. Haleluya. Kwa hivyo njia ya Mungu ya kuadhibu mwanadamu ni kwamba wakati unakataa kutii, anaenda na kufikisha kwa kona. Hauwezi songa mbele, hauwezi rudi nyuma. Na hapo hapo wengine wanaweza angamia kwa ajili yako. Tunaangamia ndani ya jamii kwa njia moja na nyingine, ya kwamba labda Mungu alikwambia utoe kitu fulani, kama anaenda kufunya, unakuta jamii inaingia kwa ukiwa, na huo ukiwa basi unaenda kiwango cha uzao mmoja hadi mwingine. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nikasikia Roho Bwana akinifundisha kwamba ufukara mwingine wenye naombea watu utoke kwao, ni Mungu mwenyewe aliachilia kwa sababu ya kutotii. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo kwa njia hiyo kujitibu ni wao wenyewe warudi kwa Bwana wakatengeneze na Mungu. Kwa hivyo siku ya leo naomba kwamba mahali ambapo hukuweza kutii, rudi kwa Bwana ukatengeneze. Jina la Bwana na liinuliwe. Najua hiyo italeta breakthrough hata ndani ya kanisa, italeta breakthrough hata ndani ya jamii. Kuna watu watainuliwa katika viwango vya juu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu alimfikisha Yona mwisho. Watu wale wakaanza kupiga kura, kura ikamwangukia Yona. Ikabidi ya kwamba waingie kwa undani, wamuulize Yona, wewe ni mtu aina gani? Kitu cha kwanza ukamuuliza, wewe mtu unatoka wapi? Kitu cha pili, wewe ni wa kabila gani? Na akasema kabisa, mimi ni Mwebrania. Waebrania ni kabila lilijulikana, watu ambao wametoka wanamjua Mungu na wanamwabudu Mungu. Lakini tazama, kuitwa jina, title la mtu haiwezi badilisha ule ujumbe ambao Mungu amekupatia. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba naweza sema mimi natoka kanisa la Redeemed Zion Mountain, likajulikana kanisa liko na nguvu, lakini kama umemkosea Mungu bado inabidi urudi. Title haitakusaidia. Haleluya. Title ya kuitwa mtumishi haitasaidia mtu, maana hata kina Adamu na Hawa ni watu walipewa kipawa mbele ya kiungu, lakini pamoja na kumkosea Mungu wametusababisha tupitie mambo mazito. Kwa hivyo title ya mtu haitasaidia. Ndio maana hata tunapoenda mbinguni title ya mtu haisaidii. Mbinguni kunaenda watakatifu. Kama umekosa kumtii Mungu, hautasema mimi ni chairlady wa kanisa, hautasema mimi ni mchungaji, Badilisha. Kuna mambo mengine hatubadilishi kwa kupewa vyeo. Haleluya. Kuna vitu hatubadilishi kwa kuitwa majina makubwa. Tunabadilisha kwa kurudi kwa Bwana na kutubu. Jina la Bwana na liinuliwe. Tunabadilisha kwa kurudi kwa msamaha, kama yule mtoto ambaye alikuwa ni mpotofu, akatoka akaomba mali, akaenda akafikia mbali ya kwamba mali ameikula na malaya ikaisha. Akafikia mahali kwa ukiwa ya kwamba anakula na nguruwe. Ilifikia mahali ya kwamba yule tajiri akamwambia, nitauza nguruwe tule tunywe. Option moja ilibaki tu ya kutubu. Kuna mahali tunafika kama wanadamu ya kwamba option moja tu ni kugeukia msalaba. Haleluya, haleluya. Hata mambo mengi yanaendelea chini ya jua, option moja imebaki kwa mwanadamu, geukia msalaba. Mambo yakienda kikuzidi, geukia msalaba, tubu mbele za Bwana. Kuna labda umekosa kutii kwa njia moja na nyingine. Mtu ambaye anafaulu katika ufalme wa mbinguni ni yule mtu ambaye hajioni mwenye haki. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu wanajivisha haki, ini siva Bwana, ini slogaga Bwana leka binani. Wewe utakosa mbingu ukiwa mtu aina hiyo. Mungu anapendezwa na watu ambao unafikia mahali ukiona mambo ni magumu, ukiona mambo hayaendi, rudi kwa msamaha Bwana, ninatubu, kwa sababu umemkosea Mungu kwa njia moja na nyingine. Ni kweli tunaweza kuwa hatukukosa kutii kama huyu Yona, lakini kwa mawazo mabaya ukamkosea Bwana, kwa kunena ukamkosea Bwana. Katika hizo mambo yote ukakosa ya kwamba chombo kikataka kuharibika ama bahari ikachafuka kwa ajili yako wewe. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Walipopiga kura wakaona kwamba ni Yona, wakamuuliza maswali, alitoka wapi, yeye alikuwa mtu aina gani? Akajielezea, mimi namcha Mungu aliye hai. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Nataka kusema jambo. Wakati unamcha Mungu aliye hai, unaweza sababisha watu wakabarikiwa na unaweza sababisha watu wakalaniwa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na alipokuwa kwamba amekiuka mambo ya kiungu, akakosa kutii, watu kidogo wangeangamia. Lakini alifikia mahali akasurrender, akatii, akamwambia kwamba mimi naomba tu mtupe baharini ili mpate amani. Mwanadamu hufikiria kwamba anapokufa mambo yameisha. Kama hujatubu ni sasa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Penda kutengeneza ukiwa hai. Kimbilia msalaba ukiwa hai. Ya kwamba watu wanadanganyana kwamba akiwa amekufa msalaba uletwe mkubwa, anaenda kuona Bwana. La. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Yona alifikiria hii option ya kwamba arushwe baharini ingemsaidia, lakini napenda Mungu maana amejawa na rehema na neema. Mungu hakupenda kumwangamiza. Kwa hivyo mapenzi ya Bwana si kwamba uangamie. Mapenzi ya Mungu ni kwamba utende mapenzi yake. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Tenda kulingana na mapenzi ya Mungu uishi. Tenda kulingana na mapenzi ya Mungu wende urithi mbingu. Hawezi badilisha kutoenda ile direction ambayo Bwana anataka kwa eti kwa kuambia wanadamu nifanyeni kitendo fulani. Jina la Bwana na liinuliwe. Alitamani kufa. Lakini nako Mungu kama hajapenda ufe utakufa. Haleluya.
Haleluya.
Kuna mtu katika Biblia naye ni Elia, alitamani kufa kwa sababu anaona mambo yamemzidi. Lakini Mungu akaja akatuma kunguru. Malaika alikuja kwa njia ya kunguru. Kumwambia kwamba chukua gudulia la maji ule unywe, kuna kuendelea na safari. Kwa hivyo tukiwa wanadamu tusifikiria kwamba kufa ni option. Haleluya. Unaweza kufa ukaenda kuona kuingia jehanamu. Haina maana. Tengeneza ukiwa hai. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na bado kama Mungu hajapenda ufe, Maisha yako hajafika mwisho, jambo ni lile lile, utarudi kwa Bwana utii. Biblia inasema ya kwamba Yona, watu wale wakaamua kufanya vile Yona alitaka, wakamshika wakamtupa baharini, wakataka kumalizana naye. Yona naye alitaka kumalizana na story yake na Mungu, lakini kumbe story ya Bwana na wewe haiishi. Labda Mungu mwenyewe amue, maana yeye ndio Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho.
Amen.
Yona alitaka kujiangalia mwanzo wake ama mwisho wake afe baharini, lakini Mungu naye hakuamua ya kwamba Yona afe baharini. Biblia yangu inaniambia kwamba aliandaa samaki kubwa ikammeza Yona, na mapenzi ya Bwana yakatimia, ya kwamba ilibidi ya kwamba Yona abebwe na hiyo samaki, akakaa ndani ya tumbo la samaki ndani ya siku 3, na samaki ikambeba mpaka Ninawi, ikaenda ikamtapika pale. Yeye aliyefikiria kwamba atakufa, lakini ujumbe wa Bwana ambao ulikuwa ufikie watu wa Ninawi ulikuwa hauna budi, lazima utafika mahali pale. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kutotii kwa mwanadamu hakutazuia Mungu kutenda mapenzi yake, bali Mungu atakusukuma mpaka utayatenda yale mapenzi ya Mungu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kuna watu wengi wanalia. Yona alikaa ndani ya tundu la samaki, ndani ya
Tumbo la
tumbo la samaki. Haleluya, kwa siku 3.
Hallelujah.
Kuna watu kwa sababu ya kutotii wameishia hali ya ukiwa hata zaidi ya miaka 3. Mpaka unafikia mahali unamwambia Bwana, miaka 3 Bwana ni alama ya ukamilisho. Bwana imetosha, nataka nikuone. Mungu naye anasema tii, utaniona. Haleluya.
Amen.
Tii, tubu, nirudie, utaniona. Kuna watu wameharibu mambo mengi ndani ya jamii kwa sababu wamekataa kutii. Yona ikabidi ya kwamba akae ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3. Sijui kutii, kutotii kumekufanya ukaishia hali gani? Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. 3 kweli ni alama ya ukamilisho. Mungu alitaka kukamilisha kenye alitaka mapenzi yake ndani ya maisha ya Yona, alitaka kukamilisha kenye Mungu anataka, hakuna mwanadamu anaweza zuia. Haleluya.
Hallelujah.
Odukwa labda munosekeshwa befa, lakini andengechewo kifu cha samaki akawa mzima mzima kabisa.
Amen.
Situmpigie Bwana makofi.
Amen.
Amen. Kumaanisha kwamba hautakufa ndani ya hayo majaribu yenye unapitia. Hata kama unapitia shida ambayo shida ina gani, hautakufa, bali malengo ya Mungu yatatimia katika maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Malengo ya Bwana lazima yatatimia.
Amen.
Kwa hivyo wendikao unapita katika hali ngumu na ni Mungu ameruhusu, kwa sababu kuna mambo haukutii. Sasa turudi kwa Bwana, tubu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Unapotubu na kumrudia Bwana, unakuta anga inanena tofauti, anga inafunguka, mvua inaweza nyesha katika maisha yako, ukamwona Mungu katika kiwango cha juu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya. Kuna mambo tunajifungua kwa kutubu.
Hallelujah.
Kumwambia Bwana nisamehe, kumwambia Bwana kwa njia moja na nyingine, Bwana sijatii. Mengine labda ulichukulia ni mambo ya kawaida, ulinenewa ukasema kwamba ijisi bonya, labda ndio linachukua mkondo. Haleluya. Na kama ni mkono wa Bwana unachukua mkondo, hakuna mwanadamu atabadilisha. Haleluya. Naweza kuombea nikafunga na wewe, bado sitabadilisha. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mpaka wakati utakapoisikia sauti ya Bwana.
Tazama Deuteronomy 28 inasema kwamba mtakapoisikia sauti yangu kwa bidii, ndipo baraka hizi zitaambatana na nyinyi. Wakati mwingine tunatembea kwa ukiwa kwa sababu tumekataa kuisikia sauti ya Bwana, tumekataa kutenda kulingana na mpango wa Bwana. Mungu anasema katika Kumbukumbu 28, utapoisikia sauti hii kwa bidii, ya kwamba utabarikiwa uingiapo na utokapo. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kikapu chako cha kukandia unga, utabarikiwa mpaka uzao wa tumbo lako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mambo mengine kama hatubarikiwi, tuelewe hizo ni merikebu. Haleluya.
Hallelujah.
Mchafuko unaingia, tunalia ukiwa, tunashindwa kuendelea. Mambo mengi yanainuka katika maisha yetu kwa kutoisikia sauti ya Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kutotii, kutotii, nasema kutotii. Tii sauti ya Bwana ukapone. Tii sauti ya Bwana ukafunguliwe. Tii sauti ya Bwana ukainuliwe. Tii sauti ya Bwana ukaone Mungu katika kiwango cha juu. Pigia Bwana Yesu makofi. Biblia inaniambia ya kwamba ilibidi samaki ikambeba Yona ikaenda kumwangusha Ninawi, na ikabidi ya kwamba Yona ayatende mapenzi ya Bwana, atangaze ujumbe wa kiungu, ambie watu watubu mahali pale, ili kwamba Mungu akaweze kuwatendea mema. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nikaangalia kwamba Mungu ametupatia baraka kubwa sisi watu ambao tunamcha, lakini roho ya kutotii imetusongeza mbali na Bwana. Roho ya kutotii imeondoa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Nakumbuka mtumishi wa Bwana Musa alipotumwa aende kwa Farao, ni kweli alikuwa ni mambo mazito ya kwamba anaona ataenda vipi, kwa sababu alikuwa mtu mdogo, alikuwa kigugumizi, akawa na kitu cha kusingizia. Veko vandu vekana lem excuses imbere ya Mulungu. Bwana kwangu senda kwa sababu ile. Mtu mwingine tena anamwambia Mungu zikananeka na nguiwe ndako kwa Mulungu boneka. Neka na bana. Neka sijui na ki, unamwambia Mungu wakati anakutuma ama wakati anakuambia kitu fulani, ashaona hali ulizo nazo. Haleluya.
Amen.
Musa akaanza kumwambia Bwana Mungu, niko na kigugumizi. Akaambiwa nenda, nitaenda pamoja na wewe. Na Musa alipotubu tu akaenda vile Mungu alitaka. Uwepo wa Mungu ulitembea na yeye. Haleluya.
Amen.
Wakati unapotubu, unapotii Mungu, uwepo wa Bwana unatembea na wewe. Na alipoenda mahali pale Misri, mambo yasiyo ya kawaida yaliweza kutendeka.
Amen.
Alipotii tu na kwenda pale, Biblia yangu inaniambia kwamba hata Farao alijaribu kufanya uganga wakati Musa anatupa mti wake chini vile aliagizwa na Bwana, mti ule ukarudi nyoka. Alitii maagizo. Haleluya.
Hallelujah.
Tunapotii maagizo, ishara na miujiza zinafuatana na sisi.
Amen.
Bwana na liinuliwe. Biblia inaniambia kwamba ishara na miujiza zinafuatana na watu wanaoamini, na si kuamini tu, pamoja na kutii.
Yes.
Musa alipotii akaenda akagonga hicho kiboko chake chini. Biblia inaniambia kwamba kilirudi nyoka mkubwa, lakini kwa sababu ndanini mwake Mungu aliona kwamba ametii, Farao naye akajinua, akainua manyoka wake. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini fimbo ya Musa ikameza wale nyoka wote.
Amen.
Kumaanisha kwamba wakati unatii, Mungu anatembea bega kwa bega na wewe.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hata wakati unakemea mapepo yanaenda, lakini wakati mwingine tunakemea mapepo na anakataa kwenda kwa sababu sisi wenyewe si watiifu mbele za Mungu. Mungu anakuangalia, nilikwambia utende hili, hujatenda. Huko katika jina la Yesu.
Amen.
Tutaomba mpaka asubuhi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutii kunatufungulia mpaka.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Tumeomba mpaka ifunguliwe. Tumeomba kwamba tunataka tupenye kwa mambo mengi. Wakati unatii, wakati unamtii Mungu, lazima unapenya. Hautakaa mtu wa kawaida.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hautakaa mtu wa kawaida. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kuna watu wengi katika Biblia walimtii Mungu. Licha ya kina Adamu na Hawa wenye walishindwa kutii, kuna watu waliamua kutii, kufuata maagizo ya kiungu, na neno la Bwana linaniambia kwamba hawakubaki watu wa kawaida. Haleluya.
Hallelujah.
Tunapotii hatutabaki watu wa kawaida. Na bado tukikataa kutii, bado mapenzi ya Bwana yatatimia.
Amen.
Utalazimishwa kuyatimiza. Haleluya.
Hallelujah.
Utalazimishwa kuyatimiza. Utafikishwa mahali kwa kona, ulie ulie vile mlikuwa pondo kusikira. Wamekusikira putusema wamekubona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kusikia anakusikia sema wamekubona putu. Lakini kwa sababu umekataa kutii na yake lazima atimie, utalia mpaka akufikishe mahali anataka. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo huenda ikawa mambo mengi tumekuwa tukililia Mungu ya kwamba atuponye, vifungo fulani atufungue, atuweke huru, atuinue, atubariki. Lakini labda kuna hali nyingine ya kutotii ambayo imesababisha Mungu tusimuone. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Bwana anataka tumtii. Bwana anataka tutii. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ya kwamba naweza kuwa kweli natoa zaka kubwa sawa, naweza kuwa sikosekani kwa kazi za Mungu sawa, lakini ndani mwangu kuna jambo sijatii. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia hali ya kutotii imefunga wengi katika vifungo, imekuwa ni kifungo mbele zako. Kifungo hiki kilikuwa ni kifungo mbele ya Yona. Hata wakati anatamani sijui afanye nini, akaambiwa aombe, lakini hakujaomba. Mwisho wake ilibidi atupwe, na bado mapenzi ya Mungu yakatimia kwake. Na kwa mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kwamba aende Ninawi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kuna watu wamekuwa stagnated mahali pamoja kwa sababu ya kutotii. Kutotii kunaleta roho ya stagnation, unawekwa mahali pamoja. Haleluya.
Amen.
Yona aliweka watu ndani ya kwa merikebu kwa muda kadhaa, yani kwa muda mrefu tu, hawakuweza kusonga, ya kwamba kumekuwa na mchafuko kwa sababu ya kutotii. Kutotii kunaweza tuletea stagnation, kutotii kunaweza tuletea destruction. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Destruction kwa Kiswahili ni uharibifu. Kuna watu wamepata uharibifu wa njia moja na nyingine kwa ajili ya kutotii. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na nampenda Mungu kwa sababu labda ameona hali hiyo ndani mwetu. Sasa kabla hata uharibifu utokezee, Mungu ameona kuna roho ya uharibifu mbele zako. Akaamua alete neno hili ya kwamba ukarekebishe, ukatengeneze. Na mara nyingi hutatengeneza na mtumishi, wewe binafsi yako nenda mbele za Bwana. Mungu anapenda mawasiliano ya mtu na Mungu wake binafsi.
Amen.
Mawasiliano ya binafsi, wewe na Mungu wako, semezana na Mungu wako. Hata wale mabaharia walielewa, wakamwambia Yona, chukua kipindi uombe Mungu wako. Haleluya.
Hallelujah.
Mawasiliano ya binafsi, wewe na Mungu wako, kwa sababu hata mtumishi kuna njia moja na nyingine, labda yeye hajatii Mungu. Kwa hivyo mimi sitakubebea. Haleluya.
Hallelujah.
Niliwaambia 95% ni wewe, yangu ni 5%.
Amen.
Kusikiza Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako ili uende mbele.
Amen.
Kumsikia Mungu anataka nifanye nini ili kukusaidia upenye, lakini 95% ni wewe. Sasa ndani ya hiyo 95% kwendikawa labda kuna siku hujamtii Roho, Roho amenena ukakiuka, inakusababishia uharibifu. Watumishi wamejaribu kukuombea na bado hakuna suluhu.
Suluhu itakuja kama wewe utarudia Mungu wako. Tubu mbele za Bwana. Tusije tukafanyika kama Yona. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifanyike kama Yona. Yeye kwa neema Mungu, kwa sababu Mungu hakupenda kumwangamiza, alimbeba akampeleka hapa. Na sisi kwa sababu Mungu hapendi kutuangamiza, amekuja na ujumbe. Haleluya. Amekuja na ujumbe. Urudie Bwana polepole. Hata kama ukumbuki ni wapi ulikosa kutii, mwambie Bwana, nimekuja. Mimi Bwana sijatii mbele zako. Kuna njia ya kumwendea Bwana. Watu wengi hupenda kwamba uambie ukweli, wewe ni msherati na iwe ni msherati ndio unatubu. Hata naweza kuwa mimi si msherati. Mungu akanena kuhusu usherati na nikaingia kwa magoti. Mwambie Bwana, tusamehe sisi washerati. Mungu mwenyewe ndio anaweza justify mtu. Haleluya.
Amen.
Mungu ndio mpeana haki. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ndio maana hapo unakuta kwamba mtu mwingine alibeba ombi akatubu. Ni kweli kwa macho ya nje mnamtazama vile mnamtazama na akapata justification kwa Mungu. Ukakuta mtu akapata haki. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na mwashinika ainganya kwa kika ihu na isini sidedi. Useme mbele za Bwana wewe ni msafi. Haleluya. Hata mimi jinsi nilivyo, hakuna siku nitasema kwa Bwana mimi Bwana nimestahili. Inafaa tukae chini ya miguu za Mungu kila wakati. Nyenyekea mbele za Bwana, maana anasema kwamba anainua wanyenyekevu, bali anakemea wenye kiburi. Ukiingiwa na kiburi, Mungu anasema utii. Kwaji kwa tevi damu kuna mkoserea. Hicho ni kiburi. Amen. Na kiburi kinaleta uharibifu. Inabidi Mungu akukatae kwa sababu ya kiburi. Lakini wakati Mungu ananena, wewe hata usijaribu kunena mambo mengi, ingia kwa magoti, mwambie Bwana, kwa njia moja na nyingine, Mungu, nimekosa kutii. Nishdazaronya sekede da bantu. Zeno Mungu mnyango waikazi. Robe boranya msekede da bantu. Anya bantu babe goriana. Sasa tutasemaje sisi ni tuko sawa? Biblia inasema kwamba tukisema sisi hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe na tunafanya Mungu kuwa mwongo. Tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Bwana. Mungu anapenda watu walio na roho na mioyo ya toba. Haleluya. Na bila shaka hiyo inatutakasa mbele za Bwana. Na mahali kuna kifungo hata cha kutii, hata kabla hujajua, Mungu anakuondolea na unakaa sawa sawa.
Amen.
Simama kupigia Bwana makofi. Thank you, Jesus.